بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Kama tulivyoahidi kuwa leo biidhnillah ta'ala tutamalizia masala mawili ya mwisho ambayo tutakayoyataja yanayofungamana na alisti'adha. Ikiwa masala ya kwanza tutakayoanza nayo au suala la kwanza ambalo tutaanza nalo katika darsa ya leo, hukmu aljahri bilisti'adhati fi salah, hukmu ya kujahirisha kusoma kwa sauti isti'adha katika sala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi sema, idha fa'ala dhalika ahyanan للتعليم ونحوه فلا بأس بذلك. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى سما إذا فعل ذلك أحيانا، ikiwa atafanya hivyo, yani bimaana kunyanyua sauti yake na isti'adha katika sala, ahyanan, mara moja moja, litalimi wa nahwihi, kwa malengo ya kuwafundisha waliokuwa nyuma yake kuwa isti'adha huletwa kabla ya kisomo, fala ba'sa bidhalika, jambo hilo halina neno. Kama kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yajharu bidu'a al-istiftahi muddatan, kama alivyokuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akijahirisha na kusoma kwa sauti dua istiftah kwa muda, ili watu nyuma yake wapate kusoma na kujua. Wakama kana Ibn Umar wa Abu Hurairah yajharani bilisti'adhati ahyanan, na kama alivyokuwa sahaba Ibn Umar na Abu Hurairah radhiyallahu anhuma walikuwa wakijahirisha mara moja moja hii isti'adha, yani ile a'udhu billahi wakisema kwa sauti. Wa amma almudawamatu ala aljahri bidhalika, ama mtu kudumisha kujahirisha isti'adha, bimaana kila swala katika swala yake ya jahriya aanza kwa sauti a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kisha ndio yuanza kusoma sura al-Fatiha. Ikiwa atadumisha kuleta isti'adha kwa sauti, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema fa bid'atun mukhalifatun li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi ar-rashidin, ni bid'a inayokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu. Fa innahum lam yakunu yajharuna bidhalika daiman, hawakuwa hawa makhalifa Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali wakijahirisha ile a'udhu billahi daiman, hawakuwa wakifanya hivyo.
Bal lam yanqul ahadun 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu jahara bil isti'adha, bali hakuna yeyote katika masahaba ambaye amenukuu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara moja alijahirisha na kusoma isti'adha kwa sauti. Wallahu ta'ala a'lam. Intaha kalamuhu rahimahullah. Qala Sheikh Muhammad Bazmul hafidhahu Allah, الاستعاذة تقال سرا ولا تقال جهرا. الشيخ Bazmul katika sharh yake صفة صلاة الشيخ الألباني asema isti'adha husemwa kwa siri wala sio kwa kupaza sauti. لم يثبت عن الرسول صلى الله عليه وسلم ولا عن الصحابة ولا عن التابعين الجهر بالاستعاذة في الصلاة. Haikuthubutu la kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa masahaba wala tabi'in kuwa walijahirisha na kuisoma isti'adha kwa sauti. وكذا القراءة خارج الصلاة فإنك تستعيذ في نفسك ولا تجهر بالاستعاذة. الشيخ Bazmul asema kadhalika ukisoma peke yako Qur'an nje ya sala pia isti'adha utaisoma kwa kutopaza sauti, yani kwa nafsi yako, kisha ndio uanze kusoma Qur'an. Hii ni katika sharh yake ya sifa salam. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah akieleza suala hili asema wal jumhur ala annahu yusarru fi salati al-jahriyya. Jumhur ni wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa isti'adha husomwa kwa siri katika swala ya kujahirisha, swala ya kupaza sauti. Wa huwa qawlu Ibn Umar wa Ibn Mas'ud wal aktharin, na hii ndio kauli Ibn Umar na Ibn Mas'ud na wengi katika masahaba. Waruwiya an Abi Hurairata aljahru biha au bihi, na imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kuwa alikuwa akipaza sauti na isti'adha, na hii kama tulivyoiona alivyoeleza Sheikh ulislam ni ahyanan, ili kuwajulisha waliokuwa nyuma yake kuwa isti'adha yaletwa katika swala. Walishafi'i qawlan, Al-Imam Shafi'i ana kauli mbili, bimaana ajuzisha na pia akataza, ana kauli ya kujuzisha na ana kauli ya kukataza. وعن ابن أبي ليلى الإصرار والجهر سواء. أبي ليلى ابن أبي ليلى yeye waona kuwa yote ni sawa, ajairisha asijairisha yote kwake ni sawa, ingawa kauli ni kauli ya jumhur kama tulivyotaja mwanzo, na mtu kudumisha kuendelea kila wakati kujahirisha kwa a'udhu billah ataingia kwenye nini? Bid'a, ataingia kwenye uzushi. Masala ambayo tutamalizia ni makanatul isti'adha, sehemu gani huletwa isti'adha katika swala, ni sehemu gani ambayo huletwa isti'adha? Qala al-'allamah ibn Uthaymeen rahimahullah, فإذا أردت أن تقرأ الفاتحة في الصلاة فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أولا ثم اقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema unapotaka kusoma suratul Fatiha katika swala, mwanzo anza na isti'adha, a'udhu billahi mwanzo min ash-shaytanir rajim, kisha uanze kusoma bismillah, kisha uingie katika kusoma suratu al-Fatiha. Qala Ibn Kathir rahimahullah, الإمام ابن كثير رحمة الله تعالى عليه أسمى والمشهور الذي عليه الجمهور أن الاستعاذة إنما تكون قبل التلاوة لدفع الموسوس عنها. ابن كثير رحمه الله أسمى قول ambayo ni mashhur na qaul ambayo jumhur na wengi katika wanaovyuoni wameifuata Ni kuwa isti'adha iwe kabla ya kisomo cha Qur'an, kabla ya kuanza kusoma Qur'an mwanzo aleta isti'adha ili kumzuia yule anayetia wasiwasi katika kisomo cha Qur'an. Wapo ambao wamesema kuwa isti'adha ni baada ya qiraa, lakini hii kauli yao ni dhaifu, bali ni shadh. Kauli yao ni shadh, na maelezo ni kama yafuatayo. Famahallu al-isti'adhati qabla al-qira'ati fi ar-rak'ati al-ula, mahali pa isti'adha ni kabla ya kuanza kisomo katika rak'a ya kwanza. Lianna al-isti'adhata lilqira'ati, kwa sababu isti'adha twaileta kwa ajili ya kusoma Qur'an, walaysat lis-salah, na isti'adha si kwa ajili ya swala. Idh law kanat lis-salati lakanat tali takbirat al-ihram au qabla takbirat al-ihram, ingelikuwa isti'adha ni kwa ajili ya swala, basi ingelikuwa moja kwa moja baada ya Allahu Akbar mtu yuanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani baada ya takbiratul ihram. Lakini sisi tufahamu kuwa baada ya takbiratul ihram kuna nini? Kuna dua ulistiftah, kisha ndio kuna nini? Isti'adha, kisha basmala, watu waingia katika suratu al-Fatiha. Kwa kuwa imewekwa baada ya dua istiftah ni dalili ya kuwa ile isti'adha si kwa ajili ya swala, bali ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kile kisomo kinachosomwa ndani ya swala. Au ingelikuwa ni kwa ajili ya swala, ile isti'adha ingeletwa kabla ya takbiratul ihram. Mtu mwanzo angeanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha akasema Allahu akbar. Na wako katika watu wanaofanya vituko hivi, wako katika watu ambao wakitaka kuswali mwanzo anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu akbar. Leo mtu wapi haya? Haya kuleta isti'adha kabla ya takbiratul ihram umeyatoa wapi? Kama wale ambao kabla ya kuadhini wanza as-salatu wassalamu alayka ya rasulallah wa ala mpaka mwisho. Usome mwanzo salatu wassalamu alayka ya rasulallah, na kuna wengine sijui wamezua namna gani, kisha ndio yuadhini. Yani yeye ajua adhana kuliko Bilali, sahaba Mtume sana radhiallahu anhu wa ardha, ambaye alifundishwa na Mtume sallama adhana. Mimi sijui, huwa kuna baadhi ya watu nashindwa saa nyingine kufikiria, sijui mtanisaidia, huwa hii dini waichukulia vipi? Ni hii dini waibeba kiasi gani? Kuwa bado yaongezeka ama vipi? Kuna nafasi bado? Maana hawakutosheka kwenye adhana, pia wakaweka kwenye iqama. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa radiyallahu ta'ala an ashabihi. Nyinyi kama kweli mwataradhia masahaba, msingekaa na mashia, msingekaa na mashia. Sijuzi tu wamefanya mkutano na mashia, wakaalikwa masufi, ikaenda kwa sababu dini ambayo imeweka biriani mbele na pilau ina tabu sana, ina tabu sana. Yaani ukaweka katika dini yako wewe mpilao na biriani, basi uko tayari kumuuza mama yako aliyokuzaa. Wallahi kuna watu waweza kuuza mama yao bila ya kujali. Ikiwa aweza kumuuza mama yake kwa nafsi ya Qur'an, wa azwajuhu ummahatuhum, Aisha ni mamake wewe, mamangu mimi, mamake kila mtu, kwa nafsi ya Qur'an. Ukikataa waingia kwenye nini? Kufur. Ukikataa kuwa Aisha ni mama yako waingia kwenye kufur, kwa sababu Allah amethibitisha katika Qur'an, wa azwajuhu ummahatuhum. Sasa anayekana anayemtusi mamake na kumkufurisha, si ashamuuza mamake huyo? Sina waambia biriani zauza mama. Sasa mwakataa vipi? Kuna watu wauza mama zao kwa biriani na pilau. Yani ukae wewe upewe maji ya mineral water unywe na juisi unywe, ukae na mtu ambaye amtusi mama yako mzazi, mama yako mzazi. Ikiwa huwezi hivyo, basi kukana anayemtusi Hafsa na Aisha radhiallahu anhunna ni aula zaidi, kwa sababu wale ni mama zako wewe, kwa nasi ya Qur'an, kwa nasi ya Qur'an huwezi kukwepa hiyo haki alionayo Aisha radhiallahu anha Na Hafsa radhiallahu anha na wengineo katika wakeze Mtume sallam ni kubwa mno katika huu umma, kubwa sana. Kaona waongeza katika adhana, wameongeza katika iqama, na ndiyo maana mpaka katika swala utakuta baadhi ya watu a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu akbar, fa idha aradta an tusalli fasta'idh billah. Iko hiyo? Hakuna, hamna kitu kama hicho. Alafu kama wanavyosema baadhi ya ikhwa, ahlul bid'ah mwanzo wafanye, kisha baada ya kufanya ndio watafuta nini? Dalili. Ambapo aslan ilikuwa mwanzo utafute nini? Dalili, kisha fanya, sababu unao nas ya kukusaidia katika lile jambo. Lakini Waingereza wasema katika mfumo huu wa ahlul bid'ah, they shoot then they aim. Mwanzo mtu apiga risasi, ashapiga risasi, kisha mbwa hayu, alafu sasa ndio anza kupima. Sasa wapima nini na risasi ishatoka? Mwanzo mtu yu aim pale unapoelekea, apima mpale, kisha ndio arusha risasi. Nyi mwarusha risasi, msharusha ndo sivyo bwana, hangoja basi mpime, ishakwisha risasi, kwisha. Ndio ahlul bid'ah, they shoot then they aim. Huu ndio mfumo wa ahlul bid'ah. Mwanzo piga risasi, kisha ndio waanze kuelekeza, wapima sasa nenda wapi sasa. Wewe ulikuwa mwindaji kutoka lini? Ndio wale ushaona ile dini awali nyama. Baba yao alikuwa mvivu wale, alikuwa hataki kwenda kuwinda. Akiambiwa nyumbani na mama nyama iwapi, asema haifai kula nyama, twende tukale mboga. Alikuwa mvivu baba yao. Ikawa sasa ndio imeshikwa dini kula mboga. Baba yao alikuwa mvivu, hataki kwenda kuwinda. Wakati watu walikuwa wakiwinda, yeye ataka kukaa nyumbani. Kwa nini baba hakuna nyama? Asema hatufai sisi kula nyama. Nani alikwambia haifai kula nyama? Ndio dini ikajengwa hivyo na watu wavivu wavivu. Kwa hiyo mwanzo mtu atafute ilmu, aisome ibada, kisha ndiyo aifanye ile ibada, ili akiulizwa haya unaoyafanya umeyatoa wapi? Qala Allah, qala rasuluhu. Si waulizwa maulidi untoa wapi? Asema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wapi kwa wapi? Ndio mfano wa asubuhi nimewaeleza hapa, waambiwa hebu toa dalili ya nyakati za swala, wasema yasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Hii aya zungumzia haidh, wewe ulizwa kuhusu nyakati za swala, wapi kwa wapi? Wallahu almusta'an. Alhasil, ahlul bid'ah wameongeza mambo mengi, na mimi nashindwa kwa wao bid'a nini? Kitu gani wao wakihukumu kuwa hiki ni bid'a? Mshaona wakisema tukataza bid'a, unaona? Na Mtume sallallahu siku zote alikuwa akikataza bid'a katika hutuba yake ya Jumaa, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Hivi alikuwa akionya watu kwa mambo ambayo hakuna, hayatakuwepo katika Uislamu. Kweli hayakuwepo wakati wa Mtume sallam na masahaba, lakini baadaye alikuja. Ndio maana Mtume sallam alikuwa akitahadharisha. Sasa wao watatahadharisha bid'a gani? Hebu sikilize, utasikia mchango bid'a, sijui ni vitu vya kijinga kijinga, nazungumza bid'a. Na akikamatwa mahali ya rukaruka, hata feni pia bid'a. Usikimbie baba, hapa hapa tu. Hata pia busati ile bid'a. Si vituko hivi. Basi msipande magari, pandeni punda. Sasa kama akili yako ndogo namna hiyo, wewe hata haina haja ya kuzungumza na wewe. Lakini mtu atakana Muislamu aketi afahamu, aelewe kule anakoelekea. Hii ni dini ya dalil, qala Allahu qala rasuluhu. Turudi hapo. Kwa hivyo istiaadha ni kwa ajili ya qiraa, si kwa ajili ya swala. Wa amma al-ayatu al-karima, tukiangalia hii aya tukufu, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, falmuradu biha idha aradta al-qira'a, ukitaka kuisoma Qur'an, jam'an baina al-adilla, ili kukusanya baina hizi dalili. Wa hadha at-ta'wil lahu nadha'ir kathira fi al-Qur'ani was-sunnah, na tafsiri kama hii ina mifano mingi katika Qur'an na Sunna.
Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, kisha ikaelezwa wudhu. Tayib, wudhu huwa baada ya swala ama kabla ya swala? Kabla ya swala. Kwa hivyo hapa idha qumtum ila salati, yani idha aradtum, munapotaka na kusudia kuswali, mwanzo fanya nini? Nendeni mkatawadhi. Wa fil hadith idha tawadda ahadukum falyastanthir, istinthar kuingiza maji katika pua na kuingiza maji kwenye pua na kutoa. Mtume sallam wakana Nabii sallama yastanthiru fi awwali wudhu'ihi la fi akhiri. Istinthar kuweka maji puani na kutoa alikuwa akifanya Mtume sallam katika mwanzo wa udhu wake, si baada ya kutawadha. Wa fi'lu rasuli sallallahu alayhi wasallam mufassirun lil aya, na kitendo cha Mtume sallama cha fasiri hii aya katika surat al-Maida ni wakati gani hutokea wudhu. Walianna al-isti'adhata au qala ولأن الاستعاذة kwa hii ni isti'adha kwa ajili ya qiraa muradun biha aliltija'u ila Allah ta'ala wal-i'tisamu bihi min ash-shaytan. Na kwa kuwa hii isti'adha kwa ajili ya kusoma ile Qur'an, makusudio yake jazakallahu khair, ni kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaitan, liyakuna ba'idan an qalbi alqari'i hina yatlu kitab Allah, ili yule shetani awe mbali na moyo wa mwanadamu anapoisoma ile Qur'an. Yule anayesoma Qur'an awe mbali na yeye yule shetani, hatta yahsula lahu tadabbur alquran wa tafahum maanihi walintifa'u bihi, ili kupatikane kuizingatia hii Qur'an na kuifahamu maana yake na kunufaika nayo. Ndio maana inaitwa isti'adha kabla nini ya qiraa. Kwa hivyo sehemu inayoletewa isti'adha ni kabla nini? Ni kabla ya kuanza kusoma qiraa. Allahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.